Vitu vinavyozuia au kuharibu mahusiano. Kwenye vitu vinavyozuia au kuharibu mahusiano, namba 1 ni uchawi au roho ya majini mahaba. Uchawi au uchawi unaotokana na majini mahaba ama nguvu ya roho ya majini mahaba. Ndoa ni agano, tena ni agizo la Mungu ya kwamba kila mmoja ataachana na wazazi wake, ataambatana na mumewe, na wawili hao watakuwa mwili mmoja. Au ataachana na wazazi wake, ataambatana na mkewe, na wawili hao watakuwa ni mwili mmoja. Na kwa sababu ndoa ni agizo, tena ni agano la Mungu, basi shetani kila wakati ama mara zote huwa anapinga mtu kuishi kwenye kusudi la Mungu, ama huwa anapinga mtu kuishi kwenye kile ambacho ni mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu huwa anapinga, basi viko vitu ambavyo huwa anavifanya ili kusababisha wale wanaotaka kuwa kwenye ndoa wasiweze kufikia hatima ya ndoa. Viko vitu vingi, lakini leo tutadili na kimoja tu ambacho ni roho ya majini mahaba. Roho ya majini mahaba, hii ni roho chafu inayotoka kwa shetani ambayo imebeba nguvu ya zinaa. Narudia tena, roho ya majini mahaba hii ni roho chafu kutoka kwa shetani ambayo imebeba nguvu ya zinaa. Lengo kubwa la hii roho ni kuharibu maisha ya mtu. Lengo kubwa la hii roho ya jini mahaba, ama shetani anapotuma hii roho ya jini mahaba ndani ya mtu, ni kwa sababu ya kutaka kuharibu maisha ya mtu 100%. Na kwa sababu hii ni roho, huwa inamtokea mtu ama huwa inafanya kazi ndani ya mtu kupitia ndoto. Hii roho mara nyingi huwa hujidhihirisha ndani ya mtu kupitia ndoto. Ndipo pale mtu analala usiku, anaota ndoto, anakutana aidha na mwanamke au na mwanamke kimwili, na anakutana naye kimwili. Na kwa sababu hii roho ni kitu ambacho hakigusiki, ni kitu ambacho hakionekani, basi shetani anaweza ivisha ndani ya mtu yoyote ili kusababisha kile anachotaka juu ya mtu kiweze kufanikiwa. Na ndio maana mara nyingi mtu yeyote anayeota ndoto anakutana aidha na mwanamke kimwili au na mwanamke kimwili, mara nyingi huletewa sura ya mtu anayemjua ama mtu asiyemfahamu, lakini yule mtu huwa anakuwa na muonekano mzuri, muonekano wa kuvutia. Kama ni kijana basi anakuwa ni kijana very handsome. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo hii roho ikiwa inataka kumwingia mtu, shetani atahakikisha anakuletea picha ama anavisha hii roho ndani ya picha ya mtu anaonekana kuwa na sifa za aidha mwanamke unayempenda au mwanaume unayempenda, ambaye kwenye ile ndoto huwezi kupindua kulala naye. Na ukishalala naye, ile roho inaingia ndani yako na inaharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo roho ni roho ina uwezo wa kuvishwa mahali popote. Adui anaweza taka kukuingizia roho ya nyoka ndani yako na akamvisha nyoka sura ya mwanadamu na akalala na wewe. Anaweza mvisha ng'ombe roho picha ya mwanadamu na yule ng'ombe akalala na wewe. Wewe unadhani unalala na mwanadamu, kumbe umelala na ng'ombe mwenye sura ya mwanadamu. Unadhani unalala na binti mzuri mwenye sura nzuri, mwenye shepu nzuri, mwenye muonekano mzuri, kumbe ni nguruwe aliyevishwa sura ya mwanadamu. Na kwa sababu hiyo watu wengi wamefungwa na hii roho simple tu kwa sababu ya muonekano ambao adui huwa anautumia wakati hiyo roho inapotaka kumvaa mtu. Adui hawezi tumia sura ambayo ukiiona utaikimbia. Adui anatumia sura ambayo ukiiona inakuvutia, na kwa sababu inakuvutia unatamani kuwa karibu nayo, Na kwa sababu pia unatamani kuwa karibu na, auishii tu wa karibu, unatamani akuguse, unatamani ufanye naye. Na ndio wengi ambao huwa wanapitia hii hali. Ukimuuliza atakwambia boyfriend wangu wa zamani, ama kuna mdada mmoja nilimuona nikampenda sana, usiku nimekutana naye. Kumbe shetani anaelewa ile sura ilikuvutia mchana, kwa hiyo usiku akiivisha kwenye kiumbe chochote, akija mbele yako kwa ile sura hautamkataa. Na ndipo pale ile roho inamuingia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili 11:16 kama sijakosea, ya kwamba malaika wa giza walikuwa na uwezo wa kubadilishwa ama kujibadilisha na kuwa malaika wa nuru. Naomba nikupe andiko la uhakika. Wakorinto wa pili 11:14.
Ninasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14.
Yes.
Wala si ajabu,
Wala si ajabu,
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
maana yani hivi, wala si ajabu maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Amen.
Shetani mwenyewe ana uwezo wa kujibadilisha na kujifanya malaika wa nuru. Kama shetani mwenyewe ana uwezo wa kujibadilisha na kujifanya malaika wa nuru, manake ni malaika mwema kwako. Ndivyo hivyo hivyo shetani ana uwezo wa kubadilisha kitu chochote mbele yako na akakivisha sura ambayo inakuvutia, lakini kumbe nyuma yake ni nyoka, kumbe nyuma yake ni simba, kumbe nyuma yake ni ng'ombe, kumbe nyuma yake ni mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ile roho akisha kukutanisha na yule kiumbe, ndio unajikuta roho ya ukahaba imeingia ndani yako, lakini kumbe chanzo kikubwa kilikuwa ni wewe kulala na mwanamke mrembo kwenye ndoto, ama chanzo ilikuwa ni wewe kulala na kijana mzuri kwenye ndoto, na ndipo pale kilikuwa chanzo cha kufunga ndoa yako. Wakati unapolala unaota ndoto ya kwamba umekutana na mwanamke au mwanaume kimwili, usiishie tu kusema kwamba hii ni ndoto. Mara nyingi huwa inakuwa ni kitu dhahiri, ni uhalisia kabisa. Na ndo maana baada ya kuota ile ndoto, kuna wengine wanaenda viral kabisa. Ukiamka asubuhi ni kabisa mwili ni kama ulikuwa umetumika physically, lakini ilikuwa ni ndoto ulikuwa unaota. Wakati mwingine unaamka unasikia viungo vyote vinauma, lakini ilikuwa ni ndoto. Hiyo inakuthibitishia kwamba kwenye ulimwengu wa roho shetani alikuwa anatumia mwili wako, shetani alikuwa anatumia nafsi yako. Na kwa sababu nafsi ya mtu ndio uhalisia wa mtu, shetani anafunga nafsi yako, ama shetani anatumikisha nafsi yako, kwa sababu anajua akishatumikisha nafsi yako, akifanikiwa kufunga nafsi yako, matokeo lazima yaonekane mwilini. Na ndio maana yeyote anayeota hizi ndoto ya kwamba anakutana na mwanamke au mwanaume kimwili, mahusiano huwa yanasumbua. Hawa ndo wale wanaanzaga mahusiano, yani asubuhi unaongea na mkaka anakuonyesha yani wewe ndo mrembo kuliko wanawake wote huku duniani. Jioni ukimpigia simu hapokei. Kwa nini? Ile roho ambayo iko ndani yako inayokumiliki wewe kama mke ama kama mume, kwa sababu ni roho, na roho huwa ina uwezo wa kutua mahali popote kwenye umbile. Ikiwa ile roho iko ndani yako, wakati kijana anakuambia dada nakupenda, wewe ni mzuri, wewe ni mrembo, hakuna mtu mwenye macho mazuri kama wewe, hakuna mwenye miguu mizuri kama wewe, hakuna mwenye nywele nzuri kama, na unajua kabisa una kipilipili, lakini anakuambia hakuna mwenye nywele nzuri kama wewe. Ile roho ya kukusifia, Bwana Yesu asifiwe. Anaiangalia, yani ule jini anaiangalia wakati unasifiwa, anasema okay, huyu kaka hajaelewa. Inahama kwako, maana wewe si ndio umefungwa. Inahama kwako, inamuingia yule aliyekuwa anakusifia. Ghafla binivupu unashangaa, kimpigia simu hapokei, Ukimtumia message hakujibu. Unajiuliza, nimekosea wapi? Mbona hakuna mahali popote ambapo tumekosana? Mbona hata wakati ananisifia sikumjibu vibaya? Mbona hata sijamuomba hela? Mbona hata sijampa mahitaji yoyote? Nini kimemfanya saizi apokee simu zangu? Nini kimemfanya saizi ajibu meseji zangu? Nini kinamfanya saizi anipendi tena? Ni ile roho ambayo iko ndani yako imehama, imeenda kwake. Na kwa sababu wewe huruhusi kuolewa, ile roho ikiingia kwake anakuona kitu cha tofauti na inaanza kumtafsirisha tofauti. Yaani wewe vile unaonekana ni mrembo, inamwonyesha wewe una sura ya kiume, hufai kuwa mke. Sema leo, kila roho ya kipepo, kila roho ya majini mahaba iliyotumwa kunitesa, iliyotumwa kufunga maisha yangu, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Iliyotumwa kunitesa, iliyotumwa kufunga maisha yangu, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Haitanitesa wala kunifunga tena, kwa jina la Yesu.
Haitanitesa wala kunifunga tena, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hii roho ikiwa ndani ya mtu huwa inamfunga kwa 100%. Anaanzisha mahusiano, mahusiano yanaishia njiani, hayawezi kufika mwisho. Kama ni dada anaweza tongozwa hata na watu 10, lakini katika wale wote hakuna hata mmoja ambaye atamuoa. Sana sana wakienda mbali wanalala na wewe na wanakuacha pale. Kumbe ndani yako uko na roho inaitwa jini mahaba. Na hii roho mara nyingi inatumika na mizimu ya familia, inasimamiwa na madhabahu za ukoo. Ndani ya familia kuna familia ambazo ni marufuku kuolewa, ni marufuku kuoa. Kama ni marufuku kuoa au kuolewa, kile wanachokifanya wanatuma huyu mwanamke au mwanaume wa kipepo anakumiliki kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hata katika hali ya kibinadamu ya kawaida, mwanamke yeyote ana wivu na mumewe na mwanaume yeyote ana wivu na mkewe, hata mwanaume wa kipepo na mwanamke wa kipepo wana wivu. Na kwa sababu wana wivu, kile hii roho inachofanya ndani yako, ikiwa wewe ni mwanamke unamilikiwa na jini mahaba, kazi yake kubwa itakuwa ni kukufanya usiwahi kudumu kwenye mahusiano. Kazi yake kubwa ni kukufarakanisha kwenye ndoa. Ikiwa hii roho imekuingia tayari, ulishafanikiwa kuingia kwenye ndoa ya kimwili, inapoingia ndani yako inaanza kubadilisha tabia zako. Ulikuwa ni mtu mzuri, unampenda mume wako, ghafla unaanza kumwona mume wako hana thamani. Ulikuwa ni mtu mzuri, unapenda maombi, ghafla binivupu unaanza kuchukia maombi, unaanza kuchukia Mungu. Lengo ni kukufanya ukae mbali na Mungu ili ile roho iendelee kupata nafasi ya kuoperate maishani mwako. Na ndipo pale ukianza tu kuchukia maombi, unaanza kumchukia mume wako, unaanza kupachukia nyumbani kwako, unaanza kuchukia mke, unajikuta vitu vyote vinavyohusu ndoa akilini mwako hauvitaki. Kumbe ni kwa sababu tayari kunaye mwanamke au mwanaume anayekumiliki kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu anaweza kujiona kwamba mimi ni hodari, najua kutongoza wanawake wengi, lakini wote anaowatongoza hakuna anayedumu naye. Kumbe hiyo roho iko ndani yake. Haruhusiwi kuoa, na kwa sababu haruhusiwi kuoa, analetewa wanawake wengi wa sampuli tofauti tofauti. Na kwenye macho ya kawaida tu ushuhuda wako unakuzuia we kuoa. Narudia tena, unaletewa wanawake wengi, wote unawatongoza, unalala nao, unawatongoza, unalala nao, unawatongoza, unalala nao, unajikuta eneo lote umetembea na kila mtu. Wakati ambapo umepata mke unasema sasa huyu ndio nataka nimuoe. Unamwendea na mistari yako mizuri ya kutaka kumuoa. Ushuhuda wa wanaokuzunguka unakuzuia kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wa watu wanaokuzunguka unakuzuia wewe kuolewa. Kwa nini? Mtu amepata mdada na anaenda kuomba ushauri kwa mtu. Yani ule mdada pale nimempenda, nataka nimuoe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anawaambia marafiki zake. Alafu wale marafiki zake wote wametembea na wewe. Wanamwambia nini? Kila mmoja anasema akiwa hajijui, mwanangu pale usiende, nishapita. Wanajikuta kauli mbili zimegongana, yani wako watu watatu alafu wote wawili wanasema mwanangu pale usiende, mimi nishapita naye.
Utaolewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni roho kubwa ambayo kazi yake kubwa ni kuzuia watu wasiingie kwenye ndoa ama wasidumu kwenye ndoa ama wasiwe kwenye mahusiano ambayo yale mahusiano yatawapelekea wao kuwa kwenye ndoa. Haleluya. Sasa viko vitu vingi ama ziko njia nyingi ambazo hii roho huwa inatumia ili kumfunga mtu ama ili kuingia ndani ya mtu. Njia ya kwanza ambayo hii roho huwa inatumia kumwingia mtu, njia ya kwanza ni kupenda, ni kushiriki tendo la ndoa na mtu ambaye ana hii roho. Unaweza kuwa ni binti haujaolewa, umetembea na mwanaume, alafu yule mwanaume ana hiyo roho ya jini mahaba inakuingia. Unaweza kuwa ni mama ama ni baba, upo kwenye ndoa, kile kitendo tu cha kuisaliti ndoa yako, ukaenda kutembea na mwanamke mwingine nje ya ndoa au mwanaume mwingine nje ya ndoa, umefungua mlango. Narudia tena, kushiriki tendo la ndoa ama kufanya mapenzi nje ya ndoa au kabla ya ndoa, tayari ni mlango wa kwanza wa hii roho ya jini mahaba kuingia ndani yako. Unaweza kuwa tu ni mwanamke mmoja ama ni mwanaume mmoja umelala naye, lakini umelala naye nje ya utaratibu, haukuwa umeoa wala umeolewa, ukafungua mlango na hii roho ikapata nafasi ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu umemkosea Mungu, na shetani yoyote ama shetani hawezi kupata nafasi ya kuingia ndani ya mtu kama hakuna njia ambayo mtu ameitumia ama hakuna mlango ambao shetani ameufungua ili aweze kuingia. Shetani ili akufarakanishe ama akutoe mahali pa Mungu ama kwenye nafasi ya Mungu, cha kwanza anakufarakanisha na Mungu. Ndo anaweka tamaa ya mapenzi ndani yako. Ukishindwa kuikimbia ama kuiepuka hiyo tamaa, unalala na mwanamke ama unalala na mwanaume, unafungua mlango wa majini mahaba kupata uhalali wa 100% wa kukaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Somewa Korinto wa kwanza 6:16.
Ninasoma kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16. Au amjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Narudia tena, Korinto wa kwanza 6:16, Biblia inasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja pamoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Soma tena Marko 10 mstari wake wa 6 hadi wa 8. Marko 10 mstari wake wa 6 hadi wa 8.
Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 6 hadi wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu
Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu
aliwafanya mume na mke.
aliwafanya mme na mke.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye,
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye,
ataambatana na mkewe,
ataambatana na mkewe,
na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapofanya mapenzi na mtu, aidha ni mwanamke au ni mwanaume, unaambatana naye. Na kama unaambatana naye, maanake mnakuwa mwili huu mmoja. Kama mnakuwa mwili mmoja, yani ni wawili mnakuwa mwili mmoja, tafsiri yake roho iliyo ndani yake inakuwa ndani yako na roho iliyo ndani yako inakuwa ndani yake. Hivyo unapokutana na mtu ambaye yuko na hiyo roho ya jini mahaba, Kwa sababu mmetengeneza mwambatano, ile roho iliyo ndani yake inaingia ndani yako na inafunga maisha yako. Na hii ndio sehemu kubwa ama ndo nafasi kubwa ambayo shetani amefunga watu kabla ya wakati. Maana unakuta binti ana miaka 12, 13, 14, 15, 16 anashiriki tendo la ndoa na watu tofauti tofauti, na anafika mahali anaacha. Lakini kumbe kile kitendo cha kushiriki na watu tofauti tofauti, ile roho inakuwa imeshaingia ndani yake. Ndipo wakati amefika umri anatamani kuolewa, wakati amefika umri anatamani kuoa, hawezi kuoa ama kuolewa kwa sababu tayari ile roho iko ndani yake. Unaweza kuwa unajiuliza, mbona mimi siolewi? Mbona mimi kiu ya kuoa haiko ndani yangu? Kumbe ulishajiambatanisha na dada Feti ukiwa na miaka 14 na nusu. Mlikuwa mnacheza kibaba baba na kimama mama. Kumbe kwao iko madhabahu ambayo inazuia ndoa. Na kwa sababu ulikutana na yule alikuwa ni mtu wa kwanza kwako, akafunga maisha yako, akafunga ndoa kwako, akaweka agano la kuta kuolewa, kwa sababu umeambatana na yule na mmekuwa mwili mmoja. Sema leo, kila muunganiko wa kipepo niliyoingia nikiwa najua ama sijui, leo ninajitenga, ninajitenga, ninajitenga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wa kipepo ulioingia nikiwa najua ama sijui, leo ninajitenga, ninajitenga, ninajitenga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haina mamlaka wala nguvu wala kibali cha kunitesa kwa jina la Yesu.
Haina mamlaka wala nguvu wala kibali cha kunitesa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wewe ambaye tayari upo kwenye ndoa ama wewe ambaye unatarajia kuingia kwenye ndoa, Biblia inasema Mungu huwa anasamehe nyakati za ujinga. Nyakati za ujinga ni nyakati ambazo hujajielewa au hujajitambua kama unachokifanya ni kosa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya haya maombi, baada ya huu ufungulivu, hakikisha unabadilisha maisha yako. Unaacha tabia ambazo zinafanya maisha yako yaharibike. Hatufundishi ama Mungu haruhusu tufundishe kwa sababu tu muda uende ama tu kwa sababu kusogeza siku. Kiko kitu ambacho Mungu anataka ujifunze wewe ama wewe ujifunze ili usaidie watoto wako wasijiingize kwenye huo mkumbo. Kuna wazazi wengine uwaga wanaunganisha mahusiano. Yaani amemwona tu kijana wa fulani ni mzuri, anamwambia mwanangu, wewe unaenda kucheza kule. Una uhakika yule ni mmewe? Ama una uhakika yule ni mke wake? Unajitia moyo, acha waanze kuzoeana ili wakikua wakubwa waoane vizuri. Nani alikwambia? Unaweza ushangae kupitia huyo huyo jirani yako ndio umefunga binti yako mpaka leo hajaolewa. Ama kupitia huyo huyo jirani yako ndio unafunga kijana wako ashindwe kuoa. Hakikisha unalinda watoto wako. Hakikisha unalinda mwili wako. Hakikisha unajilinda, kwa sababu shetani ni roho. Na kama shetani ni roho, hawezi kuja kwa kitu kinachotisha. Lazima itakuja kwa sura ambayo inavutia, kwa sura ambayo inapendeza kwa macho, kwa muonekano ambao unaonekana unavutia. Kumbe lile ni shimo ambalo adui ameliandaa kwa ajili yako. Kumbe lile ni shimo ambalo adui ameliandaa kwa ajili ya kuzika familia yako, kwa ajili ya kuzika ndoa yako, ili maisha yenu yote msiwahi kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Linda sana moyo wako, lakini pia linda sana mwili wako. Vile ni unaambiwa linda sana moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Pia linda mwili wako, maana hicho ndicho chanzo cha ndoa yako. Ukishindwa kulinda mwili wako, shetani atautumia na atakuharibu. Ukishindwa kulinda mwili wako na kuuheshimu, shetani atautumia ili akuaibishe. Shetani atautumia ili akuzalilishe. Shetani atautumia ili aharibu hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja nikamuuliza, yani mfano hivi ulivyo, una miaka 20 au 19, familia yako itajisikiaje ukafikisha miaka 25 alafu ukafa kwa ukimwi?
Ama wewe ni mama hapa ama ni baba, utajisikiaje ukimwona binti yako anakufa na miaka 25, ama kijana wako wa kiume anakufa akiwa na miaka 25, afu anakufa na ukimwi? Unajisikiaje? Ni mbaya, inaumiza. Binti anakufa hajazaa, kijana anakufa hajazaa, na ndo kijana mtoto alikuwa na akili ndani ya familia, anakufa hajazaa, hajaacha mbegu, yani hajaacha alama huku duniani. Lakini kumbe ni kwa sababu aliendekeza sketi. Ikipita sketi mbele yake hawezi kujizuia, lazima afungue zipu. Ikipita suruali mbele yake hawezi kujizuia, lazima ainue sketi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tubadilike. Lazima ubadilike ili Mungu akuheshimishe. Lazima ubadilishe maisha yako ili Mungu pia aheshimishe familia yako. Lazima ubadilishe maisha yako ili Mungu akufikishe kwenye hatima yako. Unaweza kuwa na hatima nzuri sana. Unaweza kuwa na hatima nzuri sana ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako, lakini kwa sababu ya kushindwa kulinda mwili wako, adui anapata nafasi ya kuingiza majini mahaba ndani yako, na yale majini mahaba yanafunga na kuharibu maisha yako 100%. Sema nakataa, sitafungwa kwa jina la Yesu. Amen. Namba 2, njia ambayo adui huwa anaitumia kuingiza roho ya jini mahaba ndani ya mtu ni kutazama picha au video za ngono. Kutazama picha ama video za ngono. Hii ni njia pia ambayo adui huwa anaitumia, na anaitumia hii kwa sababu anakamata akili. Ukiwa unapenda kutazama picha za ngono ama video, mara nyingi akili huwa inaharibika. Na akili ikishaharibika, kile ulichokitazama ndicho kinaroteti kwenye akili. Na utambue ya kwamba movie yoyote ama video yoyote ambayo mtu anafanya huwa imebeba roho. Na unapotazama ile video, kuna uhakika wa 80% ile roho inakuingia. Na ndio maana hata katika hali ya kawaida ukiwa unatazama movie inayosikitisha, mara nyingi mtu huwa analia. Kwa nini analia? Na kati ile ni video. Nauliza swali. Nini kinafanya mtu anapokuwa anaangalia movie inayosikitisha huwa wengine huwa wanalia kabisa? Unakuta analia hadi kamasi. Ni nini? Ni kwa sababu inakuwa imekamata hisia, akili na moyo. Ndio unajikuta unatembea kwenye zile hisia ya kile unachokiona. Na ndivyo hivyo hivyo unapotazama picha au video za ovyo, ile roho inakuingia, na mwisho wa siku unajikuta unatamani kufanya kile unachokiona. Na ndio maana sisi ambao tuna smartphone tujilinde sana kuwapatia watoto simu. Unampa mtoto simu unadhani anacheza game, kumbe ashajua kuingia mahali ambapo anaangalia video. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta unaanza kumharibu mtoto akili tangu akiwa mdogo kwa sababu ya simu. Mwingine unaangalia movie na unaona kabisa, maana kuna movie nyingine zinaandikwa kabisa kuanzia miaka 18. Uko na watoto kama wale wa kwangu pale miaka 2 3, miaka 2 4, miaka 7, umekaa nao pale unatulia nao, wanaangalia movie na wao. Na huku ulishapewa warning umri kuanzia miaka 18, wengine wanaenda mbali kuanzia miaka 21. Zile huwa zinaharibu akili. Ukisoma Yeremia 4:22, Biblia inasema watu wangu ni wapumbavu, ni watu waliopungukiwa na akili, ni wenye ufahamu katika kutenda mambo mabaya, bali katika kutenda mambo mema hawana maarifa. Kwa nini?
Adui anapitia zile movie, anakamata akili yako, na kisha kamata akili, hautakuwa na ufahamu wa kigezo cha kuangalia mwanamke wa kuoa au mwanaume wa kuolewa naye. Wewe utaangalia kile kinachokuvutia kwenye macho. Ukimwona mwanaume ana gari kali, anaonekana ana pesa, kwa sababu ni vitu unavyoviona kwa macho, unamkimbilia, unadhani ni mtu sahihi kwako, kumbe ni mtu aliyetumwa kuja kubeba nyota yako. Na ndipo unajikuta tangu tu ulilala na yule mwanaume haujawahi kutongozwa na mtu wa maana. Ama tangu tu ulilala na yule mwanaume, amani kwenye ndoa yako imevurugika kabisa. Kumbe ulibeba roho ndani ya mtu na ile roho ikaingia kwako ukaipeleka kwa mume wako, kwa hiyo ndoa imeharibika. Kumbe chanzo uliona ukaweka kwenye akili, baada ya kuweka kwenye akili ukatenda matendo ya kile ulichokiona. Bwana Yesu asifiwe. Jizuie sana kutazama video au picha ambazo hazina maadili. Jizuie sana kutazama video ambazo hazina maadili mema juu ya maisha yako, maana zile ndio shetani anazitumia kukuingizia roho. Na ndio leo ukitazama vijana wengi wameharibika kwa sababu hiyo. Leo tunashangaa mashoga wako wengi, malesbiani wako wa kutosha, lakini kumbe chanzo ni dunia imeharibika, teknolojia imewaharibu. Wanapenda kuangalia movie za ajabu na mwisho wa siku zile movie zimeharibu maisha yao. Wakati mwingine tunaweza kuwa tunapitia vitu vigumu ndani ya familia, tunaweza kuwa tunapitia vitu vigumu kwenye maisha, lakini kumbe chanzo ni mtu mmoja ambaye anafanya matendo kinyume na maumbile. Na kwa sababu Biblia inasema laana huwa inatembea kutoka kizazi kimoja mpaka kingine, ndipo unajikuta familia mnateseka, lakini kumbe ndani ya familia kuna mtu mmoja tu anasababisha familia inateseka. Unaweza ukakaa unasema mimi mbona najitahidi, naishi maisha matakatifu, naishi maisha ya kumpendeza Mungu, naishi maisha ya kumcha Mungu, ninajua kufunga, ninajua kuomba, najua kumtolea Mungu, ninajua kufanya 1 2 3 juu ya Mungu, neno la Mungu limekaa ndani yangu. Lakini je, ndani ya familia yako wadogo zako wanaishi maisha gani? Unaona fahari kujisifu kama wewe umeokoka, lakini huwezi tumia hata dakika moja kuombea familia yako. Hauwezi tumia hata sekunde moja, ama huwezi kutumia hata senti moja ukasema leo ninaingia maombi maalum kwa ajili ya kuombea familia yangu na ninatoa sadaka kwa ajili ya kukomboa familia yangu. Hauwezi kufanya hivyo. Kumbe kwa sababu hiyo kuna kamtu kamoja ndani ya familia kanafanya mambo ya ajabu, na yule ndo anasababisha hampigi hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hii wiki lazima familia yako ikombolewe kwa jina la Yesu. Narudia tena, hii wiki lazima familia yako ikombolewe kwa jina la Yesu. Shetani apende asipende, atake asitake, lazima watakombolewa kwa jina la Yesu. Namba 3, miongoni mwa sababu ama njia ambazo shetani anazitumia ni kushare vitu. Unapenda kuvaliana nguo na watu, unapenda kuvaa viatu vya watu. Na kukumbusha tu kwamba jini mahaba ni roho, na kama ni roho ina uwezo wa kukaa mahali popote ambapo kuna umbile. Ikiwa roho ya Mungu ina uwezo wa kutembea kupitia vitu, vivyo hivyo roho ya shetani ina uwezo wa kumwingia mtu kupitia vitu. Na ndio maana mchawi anaweza tu chukua kiatu chako akakipeleka kwa mganga na akafunga miguu yako usiwahi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kile kiatu kimebeba roho yako. Na kama kiatu kimebeba roho yako, Maanake anaweza akasema na kile kiatu na akafunga maisha yako. Ukisoma kitabu cha Wafalme sura ya pili kuanzia Wafalme wa pili sura ya pili kuanzia mstari wake wa 9, Biblia inasema wakati Eliya anataka kuondoka, Elisha alimwambia Eliya, ninaomba roho yako maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Na Eliya akamwambia, ikiwa utaniona wakati naenda utapata. Maana alikuwa ameomba kitu kigumu. Biblia inasema kile ambacho Eliya alifanya wakati amenyakuliwa, Biblia inasema alirarua vazi lake akadondosha kipande cha nguo. Na kile kipande cha nguo ambacho Elisha alikiokota, alipofika katika mto wa Yordani anaona maji yamejaa, aoni namna ya kupita. Alinyanyua ile nguo akapiga maji, na alipopiga yale maji yakajigawa pande mbili akaweza kupita. Ni nini kilisababisha kipande cha nguo kiweze kugawa maji? Ni kwa sababu kile kipande cha nguo kilikuwa kimebeba roho ya Eliya, kilikuwa kimebeba nguvu ya Eliya, kilikuwa kimebeba mamlaka ya Eliya, na kwa sababu hiyo lazima maji yamtii. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza vaa shati la rafiki yako ukajua ni shati tu umevaa, kumbe ni roho yake umeivaa. Unaweza chukua kiatu cha rafiki yako ukakivaa ukasema hiki ni kiatu tu, kumbe ni roho yake umeichukua. Unaweza kuwa hujazini, hujafanya nini, lakini kwa sababu tu umechukua nguo yake na yule mtu ana hiyo roho ya jini mahaba, ile roho ikaingia ndani yako kupitia vazi lake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa kanisani siku zote Pastor Kalinga huwa anazuia watu kushare share, yani kuchangia vitu. Kama unampa mtu kitu mpe mazima, lakini usimpe kisha ukachukua. Unaweza mwazimisha mtu kitu amekivaa, anakiambukiza roho yake, anaileta kwako, na ile ndio inayotumika kufunga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu pata picha kama unavaliana na watu 10, unabeba roho za watu wangapi? Afu wale wote wakawa wamefungwa na roho za majini mahaba, utatoka salama? Maana yake acha kushare, acha kuvaliana vitu. Chako chako, chake chake. Nguo yako ni nguo yako, nguo yake ni yake, sio yako. Na kama anakupa basi awe amekupa mazima, ni yako, sio akupe akunyang'anye. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza enda kwa mtu anang'ang'ana kukupa nguo, kumbe ile nguo anajua alichoinenea, anakupatia nguo na unatoka pale na roho ya kukataliwa. Lakini kitu kingine ni kuharibu uchumi. Hii roho inapokuwa ndani ya mtu, huwa hali ya kiuchumi ya mtu inakuwa ni mbaya. Kwa sababu gani? Huwa wanafunga mikono ili mtu asiwe na uwezo wa kumiliki pesa. Na hawa ndo wale watu wanakuwaga na madeni ya kutosha. Hawa ndo wale watu ambao akishika pesa ajui zinaendaga wapi. Unaweza mpa 200,000 hapa saizi, mpe lisali moja, hana hata shilingi 100. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii roho ya jini mahaba huwa inaharibu uchumi, na kama ikishaingia ndani ya familia, unaweza kuta baba na mama walikuwa ni watu wazuri, wanafanya kazi nzuri, wanalipwa mshahara mzuri, lakini kwa sababu tu ya mtu mmoja kuchepuka, hali ya uchumi ndani ya familia inaharibika. Wanaanza kustruggle, pesa hazikai, ama kila pesa zinapoingia vinatokea vitu vingi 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 ambavyo vinasababisha wale watu wanashindwa kufanya malengo waliokuwa wamejiwekea. Kwa hiyo ukijiona unapitia sehemu ya hivi vitu ninavyovitaja hapa, ujue hiyo roho ya jini mahaba iko ndani yako, unahitaji kufunguliwa. Kitu kingine, hii roho ya jini mahaba humwekea mtu ama husababisha roho ya kukataliwa ndani ya mtu.
Yaani hupoteza kibali. From nowhere unachukiwa bila sababu. From nowhere ukiwa ofisini ikitokea kosa kidogo wewe ndio unashutumiwa wa kwanza. From nowhere ulikuwa una wateja wengi sana wanakuja kwenye biashara yako, ghafla binivupu wanakata. Na wakati mwingine kama ni biashara unafanya biashara yako ndio bora kuliko ya wengine, lakini kama ni chakula wenzako wanauza wewe hauuzi, na cha kwako ndio kitamu kuliko cha kwao. Kumbe roho ya kukataliwa imeshaingia ndani yako na inaharibu maisha yako. Mwingine huwa anakuwa na hasira zisizokuwa na sababu. Hiyo roho ikiwa ndani yako, unaweza jikuta tu unakasirika bila sababu. Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Lakini pia hasira ya mwanadamu hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa hiyo hasira ikikaa ndani yako, kuna vitu hauwezi kuvifanya, na hivyo unajikuta unakosana na Mungu. Lakini pia hii roho ya jini mahaba husababisha mauti juu ya mtu au vitu. Mtu aliyefungwa na roho ya majini mahaba, ukimweka kwenye biashara, biashara inaweza kufa. Kwa nini? Hana kibali. Kwa nini? Mikono imefungwa. Kwa hiyo chochote anachokigusa kinakufa. Huyu mtu mwenye roho ya jini mahaba, hii roho inapelekea mauti kwa sababu mimba ikitungwa ndani ya tumbo lake inaharibika. Kwa hivyo mtoto anakufa, ni mauti. Hii roho ya jini mahaba ikiwa ndani ya mtu inaua ndoa. Na ndio inapoingia unashangaa watu wanatengana. Hii roho pia husababisha ugomvi ndani ya watu. Watu wanakuwa wanagombana bila sababu. Ugomvi au mafarakano yasiokuwa na sababu. Lakini pia hii roho wakati mwingine ikiwa ndani ya mtu, sio wakati mwingine, mara nyingi inamtenga na Mungu. Unajikuta upendi kusoma neno, ukisoma neno unasinzia. Upendi kukaa ibadani, ukikaa ibadani unatamani kuchezea simu, unatamani kwenda chooni, yaani unatamani tu umtikise jirani yako umpigishe story. Kumbe ni kwa sababu hii roho inataka ikutenge na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hayo ndo baadhi ya mambo au madhara yanayotokana na roho ya majini mahaba. Inua tu mikono yako juu pale ulipo. Sema tu asante Yesu kwa neno lako.
Asante Yesu kwa neno lako.
Asante Yesu kwa nguvu zako.
Asante Yesu kwa nguvu zako.
Ninaomba jioni ya leo nikombolewe, nifunguliwe kwa jina la Yesu.
Ninaomba jioni ya leo nikombolewe, nifunguliwe kwa jina la Yesu.
Na kila roho ya kipepo iliyowekwa ndani yangu ili kunitesa iniachie kwa jina la Yesu.
Na kila roho ya kipepo iliyowekwa ndani yangu ili kunitesa iniachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri ya shangwe na vigelegele.
Oh, yeah.